Wa juu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, hata waziri mkuu, popote anaposimama, wale walioko chini yake, hilo lilotamkwa na yeye ni agizo. Rais na makamu wa rais wanaposimama jukwaani na kutoa maagizo, sisi wa chini tunatekeleza mbio mbio. Leo TRA, rais amesema kodi za miaka 5 iliyopita huko nyuma huko mziache, anzeni miaka 5 kuja huku, 1 2, rudi nyuma mpaka 5, huko nyuma acha, nenda huku. Nyie mnadai barua kwa watu wa Kariakoo. Hivyo mtu wa Kariakoo ataipata wapi barua ya rais? Halafu unamwambia mfanyabiashara huyu, hilo ni agizo tu la kisiasa lililotamkwa na rais wako, lililotamkwa na makamu wa rais wako, hata waziri mkuu wako. Hiyo ni DHARAU, na ningetamani nimjue nani huyo, tushughulike naye mara moja. Ili mradi kamishna TRA umewakilishwa hapa na kamishna mapato ya ndani, kauli kama hiyo ya kuwasumbua wafanyabiashara, unaomba barua ya rais ije hapa, barua ya makamu wa rais ije hapa, barua ya waziri mkuu ije hapa. Kwanza kitendo hicho ndani ya serikali hakikubaliki. Na mimi nataka mtu aseme, akitokea mtumishi wa TRA anasema lete barua ya agizo hilo, hebu mtuletee kwanza tushughulike naye. La pili, tunazo taarifa kwamba kuna kikosi kazi kimeundwa kinazunguka humu. Pamoja na kazi mzuri inayofanywa na TRA hiyo ya kukusanya kodi vizuri maeneo mengine, lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikemea vitu vinavyoitwa vikosi kazi au kwa Kiingereza task force. Kwa sababu task force zinatumika kuwasumbua wafanyabiashara. Task force wakati mwingine zinatumika kuomba na kuchukua rushwa. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais alikemea na hajatengua kauli yake, na kila kauli ya rais ni agizo, hasa zile zenye zinazoonyesha utekelezaji huku. Sasa basi, kamishna mambo ya ndani, kamishna wa TRA makusanyo ya ndani, hiyo task force isitishwe mara moja, na kama kuna umuhimu wa hicho kitu lazima waziri wenu wa fedha ajue na waandalie utaratibu mzuri wa hicho mnachokitaka kitekelezwe kwa wakati huo, badala ya utaratibu ambao sasa mnaona unaanza kuleta manunguniko kwamba mlikuwa na malengo mazuri lakini huku chini wanachokifanya sicho. Kwa hiyo kamishna, futa hiyo task force kwanza. Na kwa kuwa tarehe 17 kesho kutwa tutakutana kwa kikao na Otoglo, tutaiangalia vizuri task force na ilipewa majukumu gani na kwa nini nalalamikiwa na wafanyabiashara. Tena sio Dar es Salaam tu, tumepata malalamiko kutoka Mbeya, tumepata malalamiko kutoka Dodoma, tumepata malalamiko kutoka Mwanza na kule Arusha. Tutaiangalia tena nini na nani hao na wamefanya nini. Kwa kamishna, hiyo task force hii ndio inaendesha kamata kamata ya kila siku. Kamishna wa mapato ya ndani, kanuni zipo, sheria ziko zinatuelekeza namna mzuri ya kulipa kodi.
Mikutano mbalimbali ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kodi ielimishwe, walipa kodi waende wakalipe kwa hiari, waende wakalipe kwa ustaarabu. Lakini kama unafuata kodi amejisahau, nenda kamkumbushe kwa utaratibu. Kamata kamata inachangia kuua biashara na maduka mengi yatafungwa. Huyu ni mfanyabiashara anadaiwa kodi, pelekee notisi. Na unapompelekea notisi, yeye kama mfanyabiashara, kama kweli amedhamiria kufanya biashara na anajua ukifanya biashara ni lazima ulipe kodi, atalipa kodi ili afanye biashara. Kwa hiyo kamishna wa mapato ya ndani, imarisha kitengo chako cha elimu ili elimu iendelee. After all tumeanza vizuri,